Tumesomewa neno
The word was read in our hearing.
na kwa hivyo tunauliza swali letu kama kawaida.
And therefore, we ask a question.
Mko tayari kwa swali?
Are you ready for the question?
Haya, sasa tulisomewa katika kitabu cha Yohana.
Now, we heard the Bible being read from the book of John.
Yohana ni 8 fungu la kwanza hadi fungu la 11.
John 8, 1 to 11.
Usifungue, ninakuelezea kile kilifanyika.
Don't open the Bible. I'll tell you what happened there.
Usifungue kwa sababu swali liko hapa.
Don't open because the question comes from there.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa mwanamke ameletwa
Now, a woman is brought and Jesus is there.
na Yesu yuko pale. Yesu ameinama kuandika chini.
Jesus bends, writes down.
Je, yule mwanamke alipoletwa na wale wazee, alikaa au alisimama?
When the woman was brought with the man, was she seated or was she standing?
Inua mkono, sema.
Put up your hand.
Angalia vile. Sasa mnaangalia Biblia, usiangalie Biblia, kuwa mwaminifu mpaka hadi mwisho.
Don't look at your Bible. Be faithful.
Hakuna mtu anajua mbona.
No one knows?
Haya, pale.
Yes?
Wewe unaangalia nyuma eh. Alipoletwa alisimama.
It says she was standing in the middle.
Haya. Nani mwingine?
Who else?
Alisimama au alikaa?
She's standing or she's seated?
Eh? Hiyo ndio anza yenu ya mwisho.
Is that your final jibu?
Alikaa au alisimama?
She sat down or she stood?
Haya, asante sana.
Okay. Swedi, Bwana asifiwe.
Asante sana, asante sana.
Thank you.
Neno limetuelezea
The word has spoken to us,
na pia tumesikia.
and we also heard where he stays.
Alikaa mlimani, alikaa msituni. Yesu hakuwa na mahali ya kwenda nyumbani.
He stayed in the forest, in the mountain. He didn't have a home.
Neno la Mungu linaniambia siku hii nyingine
The word of God tells me on this other day,
alikuja kwa hekalu.
he came to the temple.
Hiki kilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa ni cha makambi.
This was the camp meeting time.
The Feast of the Tabernacles.
Ilikuwa ni sikukuu ya vibanda.
Na kwa hivyo labda ni makambi walikuwa wanafunga.
And maybe they were closing the camp meeting.
Na Yesu akiendelea kwa kufunga makambi,
And as Jesus was progressing to close the camp meeting, there came noises from outside.
kukatokea kelele pande za nje, wanaume wengi tu.
Many, many men.
Lakini mwisho wa habari hii, Yesu aliambia yule mwanamke, enenda na usitende dhambi tena.
But at the end of this news, Jesus tells the woman, go and sin no more.
Juzi nilikuelezea ya kwamba kuna maneno mengi yamezungumzwa katika Biblia.
The other day I told you that there are many words spoken in the Bible,
Lakini kuna neno moja ambalo lina nguvu zaidi,
but there is one word that is more powerful,
ambalo Yesu anasema nenda.
where Jesus says, go.
Yesu anasema enenda.
Jesus says, go.
Aliambia Nuhu, nenda, ingia kwa safina.
He told Noah, go enter the ark.
Aliambia Ibrahimu, toka katika nchi yako uende katika nyingine.
He told Abraham, move from your country, go to the other place.
Aliambia wale ambao aliowaponya, Yesu akawaambia enendeni muwajulishe wengine au msiseme lolote.
He told those that he healed, go and tell others, stay quiet.
Aliambia wanafunzi enendeni kote ulimwenguni.
He told the disciples, go ye in the entire world.
Alitaka waende na wakafanye kazi.
He wanted them to go and labor.
Yesu ametuelezea tuenende na tukafanye kazi.
Jesus tells us to go and labor.
Lakini leo hii anaambia huyu mwanamke enenda.
But on this day, he tells the woman, go.
Yohana 8 anasema nenda.
And John 8, he says, go.
Anaambia huyu mwanamke nenda.
He tells this woman, go.
Anaambia mwanamke ambaye alivunjika moyo nenda.
He tells a broken-hearted woman, go.
Aliambia mwanamke ambaye amesononeka nenda.
He tells the sad woman to go.
Ameambia mwanamke ambaye amevunjwa na dhambi nenda.
He tells the woman broken by sin, go.
Hii sio amri ya kutoroka,
This is not the command to escape.
sio amri ya kwenda kujificha,
It's not the command to go hide.
sio amri ya kwenda upotee.
It's not the command to go and get lost.
Ni amri ya kwenda kuanza upya.
It is the command to go start afresh.
Ni amri Ya kwenda kujikusanya na usimame tena.
It's the command to go get ready and you stand again.
Ni amri ya mtu ambaye amepatikana kwa dhambi, lakini sasa Yesu anamwambia you still can start again.
It's the command of the person found in sin, but Yesu anasema unaweza kuanza tena.
Yesu amemsamehe huyu mwanamke,
Jesus forgives this woman.
amemsamehe yaliyopita,
He forgave what had passed.
na hivyo ndivyo hufanya kwetu.
And that's how he does to us.
He restores our dignity
Anarejesha heshima yetu
and he gives us a new future.
na anatupatia wakati ujao ulio mpya.
Neno la Mungu linasema Yesu mwenyewe ako hapa kanisani,
The word of God says, Jesus himself is at this church.
na akiwa kanisani akihubiri, tazama wazee wamemleta mwanamke.
And while in church preaching, see, man brings a woman.
Hii mahubiri sioni kama yanaingia kama sitakuwa na mwanamke hapa.
I don't see you understand this sermon without having a woman here.
Nani atajitolea awe mwanadada huyu? Si mwanadada hati atakuwa mbaya, lakini jitolee tu.
Who will volunteer? Just volunteer to be this woman.
Mahubiri haya sioni kama yataweza. Mwanadada mmoja, nani atakayejitolea kwa kanisa hili?
It won't be enough. One lady, one woman, please.
Njoo, njoo, njoo hapa.
Come, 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 please.
Haya, mwanaume mmoja ambaye atakajifanya mwanadada, kwa sababu wanadada hapa hamna, basi ni mwanamume gani basi atajitolea akiwa mwanadada?
So
I need a lady. Mahubiri haitaenea mpaka niwe na mwanadada.
I need a lady here.
Asante. Yaani asante mama.
Thank you.
Na kuna wasichana wadogo tu mngejitolea, lakini mumachia mama. Naamini mama utasimama mpaka nimalize kuhubiri, lakini njoo tu.
Welcome, welcome, ma'am. You'll stay here until we finish this business here.
Asante, simama hapo mama, simama hapo.
Thank you. Stand there.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tuseme amina kwa huyu mama amejitolea.
Let's say amen to the woman.
Mbona sauti ya kina mama ndio kubwa kusema amen kwa yule amejitolea?
She volunteered.
Ningeomba nipate wanaume watano waje hapa pande hii. 5 men, na wapewe hizo microphone, wapewe microphone, 5 men, wapewe microphone au chupa za maji, kila mtu kuja, wanaume watano.
5 men.
Nimempata mmoja, nimepata wawili, wanaume bwana. Hii kanisa Bwana wabariki sana. Kumbe kupata wanaume hapa ni rahisi kupata kuliko. Njoo na maji, njoo na maji, chukua maji, chukua au hizo microphone wapatie kila mmoja.
So come with microphones.
Njoo na hizo microphone, njoo na hizo mic, njoo na hiyo mic.
5 men.
Njoo usimame hapa, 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 hapa. Baba. Asante sana. Asante. Au ni kama naona ni watano, ni wanne. Au ni mimi ni watano, mnaonaje? Naona kama ni lakini na nyinyi mwe watu wa kujitolea, pastor akiita mnanyanyuka. Sasa hii mambo gani? Aha. Sasa hawa
Okay. Now these ones.
aje wapi? Unapangaje? Aje wapi? Hapa. Okay. Sawa. Sasa sikia.
Now listen.
Hawa ndo wale wazee ambao walileta yule mwanamke.
These are the men who brought the woman.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Neno linasema Yesu alikuwa anahubiri.
The word says, Jesus was preaching.
Yesu anahubiri.
Jesus is preaching.
Anafunga makambi.
He is closing the camp.
Lakini wazee, viongozi, Mafarisayo,
But men, leaders, Pharisees, he stopped the sermon. He looked at them.
akawaangalia na akamwangalia na akawaangalia, hakusema neno.
And he looked at the woman. And he looked at them. He never said a word.
Neno la Mungu linaniambia akainama Yesu.
The word of God tells me he knelt down, Jesus.
Kiingereza inasema he stooped.
Akainama.
Akainama. Kwa hivyo ameinama akaja chini
Therefore, he came down.
na akaenda chini kuliko hata yule mwanamke, na akaanza kuandika chini.
And he went down lower than the woman. And he started writing down.
Akaandika.
He wrote.
Hakusema jambo.
He never said a word.
Hakusema lolote.
He didn't say anything.
Aliinama.
He bent.
Akawa amenyenyekea chini.
He knelt down.
Na akaandika kwa udongo.
And he wrote on the ground, on the floor.
Kile anachoandika hatujui.
That which was writing, we don't know.
Kile aliandika hatukuelezewa.
What he wrote, we didn't understand.
Lakini wasomi wengi wanapenda kutafsiri ni nini aliandika.
But many Bible scholars used to say what he wrote.
Halina hoja.
There's no problem.
Lakini Yesu aliandika.
But at least Jesus wrote.
Alipokuwa angali anaandika, Hawa wazee hawakuwa wavumilivu.
While he was still writing, these men were not patient.
Wakamuuliza Yesu, unasemaje?
They asked Jesus, what do you say?
Biblia inasema akasimama, akasimama, akawaangalia.
The Bible says he rose up. He rose up. He looked at them.
Neno la Mungu linasema wakati alikuwa adil na mwenye dhambi,
The word of God says, instead of dealing with the sinful person,
wakati alikuwa adil na huyu mwenye dhambi,
where he was supposed to be dealing with this sinful person, he knelt down.
aliinama. Instead of Jesus dealing with the sinner,
Badala ya Yesu kushughulika na mwenye dhambi,
he stooped down.
aliinama chini.
Neno la Mungu katika Wafilipi 2 fungu la 5 hadi la 8 linasema ya kwamba Yesu mwenyewe aliona uungu si kitu cha kukumbatia, godliness.
The word of God in Philippians 2, verse 5 through 8, it says that Jesus himself saw divinity
Aliona uungu sio kitu cha kukumbatia,
godliness not something to embrace,
lakini alinyenyekea,
but he humbled.
akazaliwa na mwanadamu,
He was born by a human being.
akauzwa kama mtumwa,
He was sold as a slave.
akanyenyekea zaidi ya mtumwa,
He humbled more than a slave.
akauawa msalabani.
He was crucified on the cross.
He came to the sinner, but he lowered himself than a sinner,
Alikuja kwa wadhambi, lakini akajishusha chini zaidi ya wenye dhambi.
and he came to the lowest level.
Akashuka chini kabisa.
Yesu maisha yake
The life of Jesus
alianza katika hori la ng'ombe.
started from the place where cows are kept.
In fact, he started with the poor parents.
Kimsingi alianza na wazazi masikini.
Hata walipoenda Bethlehemu hawakupata nyumba, chumba cha kulala.
Even when they went to Bethlehem, they didn't find a room to sleep in.
Walienda katika zizi la ng'ombe.
They went to a manger.
Alienda katika zizi la ng'ombe.
They went to a place where cows were kept.
He started the lowest.
Alianzia chini kabisa.
Hata wale waliopewa habari zake
Even those that heard about him,
ni wachungaji.
the cattle keepers, the shepherds, you know,
Unajua kuna wale wanaitwa mamajusi, the wise men.
they're those called the wise men.
Hawa mamajusi hawakuanza na Yesu akiwa kwa zizi la ng'ombe.
You know, these wise men did not start with Jesus while in the manger.
Biblia inasema walimpata kwa nyumba.
The Bible says they found him in a house.
He had already left.
Alikuwa tayari ameondoka.
Ako kwa nyumba.
He was in the house.
Ni kijana mkubwa sasa.
He's still an adult young man.
I think miaka 2 kama sio 3.
Maybe 3 or 2 years.
Hiyo ni Mathayo 2.
That's Matthew 2.
Lakini
But now the shepherds,
wachungaji wa kondoo ambao walikuwa ni ordinary men, walimpata Yesu pale chini kabisa, kwa sababu wokovu ni lazima uanze chini, uguze watu wa chini na uguze watu wa kati na uguze watu wa juu.
who were watu wa kawaida, found Jesus down, down there. Because salvation, you have to start from down. You touch people at the bottom. You touch the middle people. And you touch the high class people.
Na ndio unaona ya kwamba Yesu mwenyewe akija kufa hakufa kwa zizi la ng'ombe.
That's where you see Jesus himself, when he comes to die. He didn't die in the manger.
He did not die in the manger. Hakufa.
Hakufa kwenye zizi la ng'ombe.
Alikufa kwa palace, Praetorio, kwa Pilato, kwa Herode.
He died in the Praetorium to Herod.
During his death, alideal na wafalme wa dunia from the lowest to the highest.
Wakati wa kifo chake, he dealt with the kings of the world. Kutoka chini, akapanda juu.
Kwa sababu mkono wa Yesu ni lazima uwashike walio chini na ushike walio juu.
Because the hand of Jesus, it has to touch those who are low and those who are high.
Kwa sababu hataki mtu yeyote aje aseme ya kwamba hakufikiwa na mkono wake.
Because he doesn't want any person to come say that was not reached by his hand.
Awe ni maskini, awe ni tajiri, awe amesoma, awe hajasoma.
Whether you are poor or rich, be educated or not educated.
Na ndio sababu sasa kwa kisa cha mwanamke, lazima Yesu angekuwa level ya mwanamke, lakini akaenda chini yake.
And that's the reason now, from the story of the woman, Jesus was supposed to be in the level of the woman, but he went down, down below her.
Na akiandika chini, viongozi, wazee, manafiki hawangevumilia.
And while writing down, the leaders, the elders, the hypocrites could not tolerate.
Wakamuuliza, unasema nini?
They asked him, what do You say?
Na akiwa chini, he could not deal with them at this posture.
And while still down, asingeweza kushughulika nao katika point hii.
Hangekuwa na ana deal na wao akiwa katika hali hii.
He couldn't deal with them while he was this low. He rose up.
Akasimama. Yesu akasimama.
Jesus rose up.
Neno la Mungu linaniambia Yesu akitoa hukumu anasimama.
The word of God tells me when Jesus giving judgment, he stands up.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ni vile hamuelewi ninasema nini.
You don't understand what I'm saying.
Kwani kama mngeelewa mungesema amina.
If you understood, you would have said amen.
Wakati Yesu anatetea mwenye dhambi, anasimama aweze kudeal na adui wako.
When Jesus is defending the sinner, he stands to deal with your enemy.
Biblia inasema siku za mwisho kabla mlango wa rehema utakapofungwa, Yesu atasimama.
You know, the Bible says in the last days, when the door of probation shall be closed, Jesus will rise.
Yesu atasimama ili atoe hukumu.
Jesus will rise for him to give judgment.
So he has to deal with these people.
Anataka kushughulikia watu hawa sasa.
In other words, alisimama to have a face level.
Kwa maneno mengine, he stood ili aonane nao uso kwa uso.
Huyu mama nitadeal naye nikiinama, lakini nyinyi nitasimama.
You know this woman, I will deal with her when I kneel, but you, I will stand. So that we look at each other.
Tuangaliane, tujue ni nani.
We know who is here.
Yesu akasimama akawaangalia.
Jesus stood up. He looked at them.
Now I want you to know there's one thing.
Nataka mfahamu hiki kitu.
There are some things going on in Jesus' mind.
Kuna mambo yanaendelea katika akili ya Yesu.
Kuna vitu unajua mimi nikisoma hapa nasikia nikachemuka.
There are things when I read here, I am motivated.
Hapana, si kuchemuka, sio kumotivate. Hii sasa hizi ya kumotivate ni ile ya kukasirika, unasikia unataka unaweza nyonga mtu baba.
Oh.
Ile hiyo kuchemuka, hasira ile.
So when I read, I'm disturbed.
You feel furious.
I feel furious.
Yes, I'm disturbed, nasikia hasira inawaka.
Na kuna kitu kinaendelea ndani yangu.
Kuna wakati mwingine unaangalia mtu unaona huyu ni vile tuko kanisa, ningekulima kofi. Ni wewe. Unajua Yesu anaangalia hawa wanaume.
Now Jesus is looking at these elders, the men.
Anajiuliza, mumeniambia vizuri, huyu mwanamke alifumaniwa.
He asks himself, you told me well that this woman was found committing adultery.
In fact, walisema she was caught, not found.
Wanasema alikamatwa.
Akizini.
Alikamatwa committing adultery.
Nyinyi wazee, yani mnanifanya mjinga kiasi gani?
You elders, how come you make me this insane?
Unajua kuna dhambi mtu atafanya peke yake.
You know, there are sins that one person will commit him or herself.
Unaweza kula mkate yote peke yako.
You may eat the whole bread by yourself.
Mzee ameleta kuku, umekula yote peke yako, hata hukumwachia.
Bring the chicken, you eat it all yourself.
Lakini kuna dhambi zingine ai, utafanya peke yako.
But there are other sins. You won't commit them on your own.
Ai, sasa Yesu kichwa yake inajiuliza,
Now Jesus is asking himself in his head, it's okay.
ni sawa, mama alikamatwa, mzee
The woman was caught. Where is the man?
ako wapi?
Where is he?
Kaangalia.
So he looked at them.
Unajua kuna wakati Yesu anatuangalia atuona wajinga.
You know, sometimes Jesus looks at us and he sees how full we are.
Lakini akasema
Then he said,
hata wao,
here,
mimi ni mwokozi wao.
I am also their redeemer.
I don't know how to deal with them, but I will deal with them.
Sijui natakiwa kuwashughulika nao namna gani, lakini nitashughulika nao.
Now you need to understand that this story is not about trapping the woman
Sasa inabidi uelewe kwamba kisa hiki sio kuhusiana kumtega mwanamke alone.
peke yake. Ni mwanamke na Yesu.
It is the woman and Jesus.
Hawa wameenda it is a plot. Hii ni mpango bwana.
So this is a plan.
Hawa wazee walikuwa wamekaa mahali wanakunywa chai, wanakunywa soya.
Men sat down, enjoying their tea, enjoying their soy tea.
Wanakunywa soya hawa wazee. Na wanakula nyama ya soya.
They enjoy their soy tea and they eat soy meat.
Hawa ni wazee wa kanisa. Wamekaa, wamepanga.
So they planned.
Wamesema Yesu ametusumbua.
They said, Jesus has disturbed us a lot.
Sasa tutakamata yeye.
Now we're going to find him.
Vile tutafanya, tutatafuta mwanamke.
What we'll do, we'll find a woman.
Huyu hatujali hata akiangamia hewa la.
We don't care whether she perishes, it's okay.
It's okay. Na hii ni mzuri.
Hamna shida. Now, this is a good one.
Wakasema this is a good one baba.
They said, hii ni nzuri.
Hii Yesu haponi.
You know, Jesus doesn't escape from this.
Wakasema tutamleta na tumwambie sheria ya Musa.
So they said, we shall bring her. And we tell him the law of Moses.
One, hawezi akakiuka sheria ya Musa.
Moja, he won't go against the law of Moses.
Hawezi.
He cannot.
Na tena tumwambie tuko na mawe.
And again, tell him we have stones.
Neno moja tuwamalize, tumalize.
One word. We finish her.
Wakajua Yesu akisema maliza, watastaki yeye kwa Warumi.
Then when Jesus says, finish her, they'll report her to the Romans.
Watastaki. Ya, kwa sababu wewe ukiwa Myahudi hauwezi ukapitisha sheria ya kifo.
Because when you are a Jew, you can't pass death law.
Wakasema Yesu tumekupata.
They said, you know, Jesus, you are found.
Wajinga, upate Yesu.
They're thinking, how do you find Jesus?
Yesu akasimama, akaangalia, akawaambia, sikieni,
Jesus stood. They looked at them. He looked at them. He told them, listen.
mkiniangalia hivi mnaonanga nani?
If you look at me, whom do you see?
Yaani mlienda mkakaa mnakula soya yenu, alafu sasa mnakuja kuniambia maneno.
So you went, you enjoy your soy and you come to me.
You know, by then in the Jewish law and custom,
Unajua wakati ule kwenye sheria ya Kiyahudi na utamaduni,
kama unaleta ushahidi wowote ule,
if you bring any testimony, the witness,
testimony or witness, lazima uwe na 2 or 3 witnesses.
inakupasa you should have uwe na mashahidi wawili au watatu.
Mnakumbuka Yesu pale akisema ya kwamba mahali wawili au watatu wamekutana niko hapo.
You remember when Jesus says, where two or three gather, I'm there.
Na akasema ya kwamba ukikosea mtu mwendee peke yako.
And he said, if you wrong someone, go by yourself.
Akikataa enda wawili.
If you just go two of you, if you just go three of you.
Akikataa enda watatu. Mnakumbukanga vitu kama hizo?
You remember such things.
Ndio hiyo sasa.
That's what we are talking about.
Kwa hivyo katika hii sheria, kama unakuja kuaccuse mtu,
Now, you know, in this law, if you come to accuse a person, you must have the testimony.
lazima uwe na ushuhuda. Ndio hiyo ushahidi ama ni ushuhuda?
Ushahidi.
Ushahidi.
You must have that testimony.
Na lazima uwe na two, at least two witnesses.
Witnesses. Uwe na angalau mashahidi wawili.
Na sio wale wataona ati wale walitoka kwa ile room.
Not those that saw them coming from the room.
Ati umeona mwanamume na mwanamke wametoka chumbani.
You saw a man and a woman coming from the room.
Ati wewe ukajijazia sasa hiyo wanatoka huku kufanya nini, walikuwa wawili.
And you say, what are they coming to do from there?
Unajua kuna watu hata wakikuona umesimama pale na pastor.
You know, there are people, when they see you standing there with the pastor,
Kwanza uwe hujaoa au wewe ni mjane.
maybe you are a widow or you are not yet married.
Ni nini anaongea na mchungaji?
What is she speaking with the pastor?
Tafadhali muongee Pastor Munene sana. Tumemwona anasimama pale na Fatuma mara mbili.
We saw Pastor Munene speaking there twice.
Wewe huyu mama mjane hata hana hiyo agenda uko nayo. Yeye anaambia pastor, uniombee mimi maisha ni magumu. Na wewe unaona anaambia pastor mambo ingine ile sitataja hapa. Lakini naona iko kwa kichwa yenu tayari, tayari bwana, hiyo ni rahisi. Kwa hivyo watu wengine wanakuja, wanajaza, wanajijazia.
So some other people, they feel, they judge.
Kwa hivyo haungekuja kwa sheria ya Kiyahudi useme niliwaona wakitoka.
Therefore, you could not come to the Jewish law and say, I saw them coming.
Wakitoka.
I saw them getting out. No.
Isitoshe, hata ungekuwa nao huko chumbani na wamelala kwa kitanda, huo ushuhuda bado haujakubalika.
That again, even when you are with them in the room sleeping on bed, that testimony is not yet accepted.
Ni lazima uone.
It's a must that you see.
Bwana asifiwe. Lazima uone.
Praise the Lord. You have to see.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Bwana asifiwe. Lazima uone.
Praise the Lord.
Mwingine anauliza uone nini?
You have to see.
Sasa nataka nikwambie, lazima uone.
Some says, what do you see? Let me tell you, you have to see.
Sasa wakati umeona na kuwa na mwingine mumeona, sasa leteni hiyo ushuhuda.
Now when you've seen, and you two of you, now bring that testimony.
That is what it is.
Hicho ndicho inavyotakiwa kuwa.
Hawa sasa wakapanga walete mwanamke.
Now this one, they planned to bring a woman.
Yesu akajiuliza, ako wapi?
Jesus asked himself, where is he? Where is he?
Akawaambia, sikieni, kama ndani yenu, miongoni mwenu kuna yeyote hana hatia,
So he told them, listen, if amongst you there is anyone who has no guilty,
who is not guilty kwa dhambi hii,
ambaye hana hatia with this sin, if there is anyone has not committed sin, please let him be the first to throw the stone.
kama kuna yeyote kati yenu hajafanya dhambi, tafadhali awe wa kwanza kuirusha ile jiwe. Now you need to understand this.
Inabidi uelewe hili.
Hazungumzia kwamba kama hawajafanya dhambi milele.
He doesn't speak about them not sinning forever.
He is specifically talking about the plot, hii mpango.
Anazungumzia mahsus, the plan they had.
Kama ndani yenu
If amongst you
hakuna mmoja, I mean, kuna mmoja ambaye hakuwa kwa hiyo mpango ya kuficha ile mzee,
there is one who was not in the plan of hiding the man,
basi piga yeye.
then stone her.
Kama ndani yenu kuna yule ambaye alikuwa hapo akaona,
If among you there is one who was there and he saw, throw a stone.
lima yeye, akaachana na wao.
And he left them.
Biblia inasema akainama tena akaanza kuandika.
The Bible says he knelt down again. He started writing.
Hata sijui kama anaandika ama anawapatia nafasi.
I don't know whether he's writing or he's giving them opportunity.
Kuna kitu naitanga heshima kwa wenye dhambi.
Something you say, respect to sinners.
Ndio hiyo heshima kwa wenye dhambi.
Respect to sinners.
Yesu ako na heshima sana na wenye dhambi.
Jesus, has a lot of respect.
Unakumbuka wakati akiwa na wanafunzi,
You remember when he was with the disciples?
Akiwatawadha miguu.
Washing their feet.
Alijua Judas utanisaliti.
He knew that Judas, you will betray me.
Na umekaa hapa.
And you are sitting here.
Unanipatia miguu.
You give me your feet.
Na Yesu akatawadha.
And Jesus washed his feet.
Ingekuwa ni Pastor Munene, nijue ni wewe utani, ningefikia kwa miguu yako.
If it was Pastor Munene, I know you are the one who's going to betray me. I could reach your feet and ask you a question.
Nikuulize swali. Unataka nitawadhe ya nini? Si nikikutawadha utaenda, si unajua?
Why do you want me to clean your fish? I wash you go. And
Wacha kanisa niwaambie ile mpango mzee wa kanisa amepanga.
let me tell you the plan that the elders have.
Nitakulima na hii microphone hapa mpaka utashangaa.
I would throw you with the microphone. You will be surprised.
Lakini Yesu ana heshima na wenye dhambi.
But Jesus respects even sinners.
Alimtawadha tu.
He washed his feet anyhow.
As a matter of fact, hata alipokaa kwa meza akaambia wanafunzi, kati yenu kuna mmoja atakayenisaliti.
Na kwa ukweli, even when he sat on the table, he told the disciples, amongst you, one of you will betray me.
Wakauliza, ni nani?
They asked themselves, who is he?
Hata Judas aliuliza ni nani?
Even Judas akauliza, who is he?
Na Yesu akawapatia clue, akawaambia
Jesus told him the clue. Aliwaambia namna watakavyoweza kumjua.
ni sawa. Akawaambia yule ataweka mkono yake
He said, the one is going to dip in the cup together with me.
pamoja na mimi, nikichukua mkate na yake ikutane na yangu, ndiye huyo.
When I pick my bread, he also picks. That is the one.
Unajua mimi ningekuwa Judas, ningeweka mikono yangu kwa mifuko, singetoa mpaka hii kitu ize, maana amesema ni mkono
If I was Judas, I would put my hands in the pocket. I couldn't bring them out. Because he said it's the hand.
yangu sitoi.
I couldn't bring mine out.
Lakini mjinga alitoa pamoja.
But Judas brought and he did the same.
Na isitoshe, Yesu hakutaja jina ya Judas.
And not enough. Jesus didn't mention a word of, I mean the name Judas.
He did not expose him. Mwanika.
Hakumbainisha.
He did not expose him.
Hakumbainisha.
Actually akaendelea.
Kimsingi he continued.
Yesu akaambia Judas, maana aliona Judas habadiliki.
Jesus told Judas, because he saw Judas was not changing.
Kile unataka kufanya, fanya haraka.
What you want to do, just do it quickly.
Wanafunzi wakafikiria, walipanga, kwa sababu yeye ni muhazini, aende akanunue mikate.
The disciples were thinking, they planned, because he was a treasurer, that he goes and buy bread.
Lakini si Yesu ni mzuri jamani.
Jesus is so good.
Yaani anakufunika mpaka anapojua unataka kumdunga kisu.
He covers you until he knows you want to pierce a knife on him.
Anakwambia ile mpango uko nayo ya kuniuza,
He says, the plan you have to sell me, now go.
enda sahi, fanya haraka baba.
Do it quickly, my friend.
Ana Judas ni mjinga tu.
Judas is such a fool.
Akaamuka akaenda.
He left and he went.
Akaenda.
He went.
Ellen G. White katika kitabu kinaitwa Desire of Ages
Ellen G. White in the book Tumaini la Vizazi Vyote, she says that
anasema ya kwamba act hiyo ya Judas kumwacha Yesu
kile kitendo cha Judas leaving Jesus
ni kutoka kwa nuru
is moving away from light
akiingia katika giza nene,
to enter into total darkness.
akaenda kufanya vyake kule.
He went and do his stuff there.
Yaani Yesu ana heshima kubwa kwa wenye dhambi,
Jesus has great respect even to sinners.
hawezi akakuanika.
He may not expose you.
Hapa Yesu ana hiyo nafasi.
Here, Jesus has this opportunity.
Makambi yamesimama.
The camp meeting has stopped.
Alikuwa na nafasi ya kusomea hawa wazee, kuwaelezea unafiki wao, kuwaelezea wapi yule mtu, kuwaonyesha kama sheria ya Musa ilisema wapigwe mawe, si hata mungemfunga muje munielezee kwa nini hamkumpiga mawe, kwa nini?
He had the opportunity to talk to these elders, to tell them their hypocrisy, to tell them where is that man, to show them as the law of Moses said they should be stoned. Why you have tied her and you come tell me, why didn't you stone her? Why?
Akawaambia, sikia, kama ndani yenu kuna yote hajafanya dhambi, awe wa kwanza.
He told them, listen, if amongst you none has sinned, let him be the first.
Sasa hii dhambi anazungumzia hapa
Now the sin he talks about here,
sio ile dhambi yetu tunafanya kwa kila siku.
it's not the sin that we commit every day.
Kwa hivyo wewe ukikuja ufumaniwe,
Therefore, you are caught committing adultery.
usiseme usiambiwe dhambi yako,
Don't say that, don't tell me my sin.
ati umekuta ukinywa pombe na unaambiwa wewe si ni umebatizwa wewe, ati nawe unaanza kusema wacha, kama hujafanya dhambi wacha, anza.
You are found drinking and told you were baptized. And you say, whether you've not sinned, stop, stop.
Yaani wewe unajifanya hujafanya dhambi kwa kanisa.
You pretend as if you've not never sinned.
Yesu hazungumzii hiyo, anazungumzia hii ya hawa wazee, ile mpango mko nayo.
Jesus doesn't speak about that. He speaks about this, of this man. The plan you have,
Kama kuna mtu ndani yenu ambaye hana hatia kwa kupanga jamaa hii, lima yeye akarudi chini.
if there is one amongst you who is guilty free for making this plan, stone her. He went down again.
Jesus is doing all things Possible
Yesu anafanya kila linalowezekana
to calm the situation
ili atulize mambo, kwa sababu palikuwa na fukuto.
because there is tension. Number two, he is doing all things possible
Anafanya kila linalowezekana ili amwokoe mwanamke huyu kutoka katika kifo.
to save this woman from death. Huyu mwanamke lazima nimuokoe.
This woman, I must save her.
Lakini lazima ni deal na hawa kwanza.
But I have to deal with these ones first.
Because the problem is not here.
Shida haiko hapa.
The problem is there.
Shida iko kule.
Because they want her to live with that guilt.
Kwa sababu anataka, ni kwa sababu yake ni sababu naishi.
That I live. Yesu akarudi akainama tena.
Jesus went down again.
Alipoanza kuandika, hawa wazee wakaona huyu mtu hatumuelewi.
When he started writing, these elders saw that this man, we don't understand him.
Lakini lazima kuna kitu walisoma.
But there is something that they read.
Na inawezekana, sijui, inawezekana aliandika mambo yao.
And it is possible, I don't know. It's possible he wrote about their things.
Inawezekana aliandika na akaanza na ile mzee.
Maybe he wrote started with that elder.
Mzee zaidi ya wote.
The eldest of all.
Akamwandika hapa.
He wrote down.
Unakumbuka ile kuku uliiba ya jirani?
You remember the chicken you stole from the neighbor and the cow you never paid it all.
Na ng'ombe hukulipa yote. Utauawa saa hii.
You will be killed now.
Mzee akaweka jiwe chini. Weka jiwe chini baba uende.
The man put down a stone.
Wewe ndio mzee zaidi.
Elder, you are the eldest of all.
Alipoangalia akaona shida yake, akaondoka, akaenda.
When he read, he found his problem. He left. He went away.
Na Yesu amemuona, lakini akajifanya hamuoni.
And Jesus saw him. But he didn't see him.
Yesu ni mzuri, ni mwema, kwa sababu angemwambia hey, hey, mzee rudi, angemwambia, lakini aliacha.
Jesus is good. Because if he told him, come, he told him, but he left him go.
Akaendelea kuandika, akaona mzee aliyefuata kwa miaka, naye anaangalia kuna uwezekano, anaandika shida zake.
He continued writing. He saw the next man. He also looking. It's possible. He's writing his problems.
Si ni asubuhi ulilima mke yako, ulimtukana, nitakutangaza saa hii.
You beat your wife in the morning. You insulted her. I will announce you right here.
Akaangalia, akaweka jiwe chini, akaona hata limo, acha aende zake.
So he wrote, he put down the stone. He saw it better he goes.
Akaondoka akaenda.
He left away.
Yesu akaendelea.
Jesus continued.
He is not dealing with the woman.
Hajashughulika na mwanamke bado.
He is dealing with the accusers.
Anashughulika na wale washtaki wake kwanza.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Akaona oh, bado wako.
He saw they are still there. He continued.
Akaendelea. Akaandika za huyu.
He wrote the sins of this one.
Huyu akaona, akaweka jiwe chini.
He saw. He put the stone down.
Akaendelea na mwingine, akaangalia, akaweka jiwe chini.
He continued to the other one. He looked. He put the stone down. He continued.
Akaendelea, akaangalia, akaweka jiwe chini.
He looked. He put the stone down.
Biblia inasema kuanzia mkubwa mpaka mdogo, mpaka mdogo.
The Bible says, from the eldest to the youngest, to the youngest.
Alipoenda Yesu akahakikisha wote wameenda.
When he left, Jesus made sure they have all left.
Akaanza kuongea na mwanamke.
Then he started talking to the woman.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lazima Yesu aokoe huyu mwanamke, lakini lazima wale ambao wanamhukumu waende.
Jesus has to save this woman. But it's a must that those who accuse her should go.
Yule mama naye aliposikia Yesu alisema yule hajafanya dhambi, alime yeye kwa mawe.
The woman again, when he heard Jesus spoke, the one who never sinned should stone her.
Mama alifunga macho anangojea jiwe la kwanza lilime.
The woman closed her eyes, waiting. The first stone to come.
Hajui kama litalima kichwa, hajui kama ni mapua, lakini wakati ndo huu.
She didn't know it to come on the head. It will hit in the nostrils. This is the time.
I want to believe you, mama alikuwa anauliza, sasa mimi ni wa nani?
This woman was like, whom do I belong to?
Na mama alilia, macho machozi yamejaa, hata hajui kile kinaendelea, hajui wazee waliendanga.
And the woman cried. The eyes were coming out. She doesn't know what is going on. She doesn't know where the elders left.
Yesu akauliza mama, wale waliokustaki wako wapi?
Just ask the woman, where are your accusers?
Mama hajui.
The woman doesn't know.
They left.
Wameondoka.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Yesu akamwambia, mama,
Jesus told her, woman,
unajua ungekufa.
you know, you were dead by now.
Hapa haikuwa mchezo.
It was not a joke here.
Ungekufa.
You die.
Wameenda.
They have all left.
Hawakukuhukumu.
They did not judge you.
Hata mimi sitakuhukumu.
I too won't judge you.
Sio Yesu ni mwema jamani.
You know, this Jesus is good.
Asema hata mimi sijui kama ulifanya hiyo maneno mama.
You know, even me. I don't know whether you committed that thing or not.
Nimesikia habari za hawa wazee wa hiki kijiji chenu hapa.
But I heard what these elders of this village of yours, they are not very good.
Si wazuri sana. Mama, unajua Yesu hakuuliza huyu mama.
Mama, you know Jesus did not ask this woman.
Ingekuwa ni mimi ningemuuliza.
If it was me, I would ask her,
Nimuulize mama, niambie ukweli.
hey, mom, tell me the truth.
Mama, sitaambia mtu, nitakufa.
I will not tell anyone.
Unajua mimi ni mchungaji.
I will keep the secret. You know, I'm a pastor.
Nitakufa na hiyo siri.
I will die with the secret.
Lakini Mama ulifanya?
But Did you really do it?
Si tuko namna hiyo?
We are like that, aren't we?
Hata sisi kina mama.
Even the women.
Kuna watu wengine mnalimalimanga hapa na pastor hajui.
You know, some people, you handle them here, even the pastor is not aware.
Amekuja na tunywele ingine.
She comes with this hairstyle.
Kuna sister lock, mnajua sister lock? Na unajua hii si ya Kiadventista.
You see, this is not an Adventist style.
Unamuita hapo chini ya mti.
You call her down the tree.
Hii nywele tutanyoa.
You say, we shall shave this hair.
Aseme hapana, itanyolewa.
She says, no, this hair will be cut.
Kama haitanyolewa haukai hapa.
If it won't be shut, you won't come to this place.
Yaani unasumbua mtoto ya wenyewe.
You trouble somebody's daughter.
Anaacha kanisa.
Then they left the church. They leave the church.
Na pastor anashinda hapa tuombe.
And the pastor is here praying.
Kuna watu wanaondoka kanisa ni shetani. Si shetani pastor, ni watu yako.
It's not the devil. It's your people.
Watu yako ndio wanafukuza hii watu.
Your people chase other people from church.
Yesu mwenyewe hakuwa na wakati wa kuuliza yule mama interrogation.
Jesus himself, you don't have time to ask.
Hakuwa na wakati wa kuinterrogate.
Hakuwa na muda wa kumuuliza maswali.
Hana huo wakati.
He doesn't have the time.
Mwenye dhambi akirudi kwa Yesu haulizangi hiyo maswali.
When a sinner comes to Jesus, he doesn't ask these questions.
He does not have that time.
Hana muda huo.
Kwa sababu alikuwa anataka urudi.
Because he wanted you to come back.
Na umerudi.
And you have come back.
Ndio unaona mwanampotevu aliporudi, baba hakumuuliza
That's why when the prodigal son came back, the father never asked,
ile pesa yote ulibeba,
all the money that you went with, did you finish it all?
ulimaliza yote, hakuna hata kitu ulibakisha.
There's not even nothing you remained with.
Yaani ulikula na wanawake wakamaliza, sasa jiangalie.
So
Hakuwa na hiyo wakati.
he never had that time.
Alisema osheni yeye tafadhali, avalishwe mavazi na pete na mchinje,
He said, clean him, give him good cloth, and slaughter.
kwa sababu huyu alikuwa amepotea na amepatikana.
Because this one was lost. He is now found.
Huyu mnaona hapa alikuwa amekufa, sasa ako hai.
The one you see here was dead. Now he is alive.
Msifurahie ya kwamba alimaliza pesa yote.
Don't be joyful that he finished all the money.
Furahini ya kwamba amerudi.
Be happy that he is back.
Furahini ya kwamba ako kanisa.
Be happy that he is in church.
Kanisa saa hii tungekuwa tukitengeneza, tukilisha kondoo au mbuzi pale.
If we are feeding the sheep or the
Kanisa saa hii, the church should be feeding
kanisa lingepaswa kuwa linalisha the sheep there,
kondoo pale, ikiwa tayari kwa yule mwenye dhambi atakayerudi, ili akirudi tuchinje.
ready for the sinner who will come back. So that when they come back, we slaughter.
Mnanielewa?
Do you understand me? Do you understand, beloved?
Mnanielewa wapenzi wa Bwana? Yesu akaja kwa huyu mwanamke.
Jesus comes to this woman.
He looked and he saw how heartbroken she was.
Anaangalia na alivyokuwa amenyenyekea, amevunjwa vunjwa.
Kwanza Yesu aliona aibu.
First, Jesus felt ashamed.
Aliona aibu. Shame. He saw the shame ambao wale watu walikuwa wamempangia huyu mwanamke.
Anaona aibu that the other people planned to come to this woman.
Do you know how embarrassing it is wakati umeletwa mbele ya watu
Do you know, ni aibu kiasi gani when you were brought before people
ati wanasema ni huyu alishikwa jana.
and they say, it's this one who was caught yesterday.
Sisi mtuombee sana sisi wazee wa kanisa.
Pray a lot to us elders.
Hatukulala usiku.
We didn't sleep at night.
Tulikuwa tunafanya kesi ya huyu mwanamke.
We were handling the case of this woman.
Alipiga bwana yake.
He beat the husband. She beat the husband.
Yaani tunatandikanga yote hapa pa.
We normally say everything here.
Hata umeshaona mtu akifutwa ushirika.
Have you seen someone being disfellowship from church?
Tunasimamisha ushirika yake.
We seize the membership.
Tuna disfellowship yeye.
Tunamfuta ushirika.
Kwa sababu ameiba kuku tatu ya majirani.
Because he stole 3 neighbors' chicken.
Yaani inatandikwa pa.
You know, it is said openly, pa.
Do you know I came to realize ni hapa tu tunafanyanga hiyo vituko.
Unajua nimekuja kugundua, it's only here we do such things.
Ukienda Marekani hakuna utangaze jina ya mtu hivyo.
When you go in the US, you announce the name of a person.
Hata kama nimekula kuku pale, utangaze hakika mbele ya washirika unanifuta nilikula kuku.
Even if I ate the chicken, you announce before the church.
Sawa.
It's okay.
Tutakutana kotini.
We shall meet in the court.
Do you know I will win?
Unajua nitashinda kwa sababu umenichafua.
Because you defamed me. Umeni embarrass.
Umeniletea aibu.
Na nitasema you have caused pain in me
And I'll say umenisababishia maumivu
that I cannot even go to work anymore.
ambapo hata siwezi kwenda kazini tena.
Wale watu. So kule huwezi ukafuta vile utangaze.
So you cannot announce when you disfellowship someone.
Kanisa itaenda hasara, tutalipa pesa ile hujaona.
The church will pay the money you've never heard.
Hapa unatangaza tu pa, hujali.
Here you simply announce publicly.
Hujali. Hata ukiongea mambo ya bwana yako haujali.
You don't care. When you speak the thing about husband, you don't even care.
Bwana yako anaendeleaje?
How is your husband?
Bwana mgani? Huyo ni bwana au ni majaribu?
Which husband? Is that a husband or just a temptation?
Bwana mgani?
Which husband?
Bure.
Hata nimekaa naye miaka 9.
I've stayed with him for 9 years.
Miaka ile mimi nimefurahia kwa maisha yangu ni miwili.
I have enjoyed only 2 years.
Hii ingine hakuna.
All the rest, there is nothing.
Mtu ambaye hata mbio hajui.
He doesn't even know how to run.
Akianza mbio amechoka bure kabisa. Mimi hata kile mimi kinanifanya nikae kwake ni watoto na kondoo zile ziko hapo.
He tires very quick. I only stay there because of the kids.
Miaka ingerudi nyuma hivi,
If years were brought back,
hata kumwangalia singemwangalia.
I couldn't even look at him.
Hata ninamuonanga akisimama hapa mbele ya kanisa kufanya matangazo, ninasikia kama nitamtangaza mimi mwenyewe, awe ndiye tangazo.
I see him in church reading announcements. I feel like he should be the announcement himself.
Yaani wewe hujali kuongea bwana yako,
You've never spoken about your husband.
unamuanika pa yote, hata ile haistahili kusikika.
You expose him. Pa! Even what's not supposed to be heard.
Hata unaambia mama yako, your own mother.
You even tell your mom, mama yako kabisa.
Na wewe mama unasikia ati nini mwanangu,
And the woman says, Nini, how is it, my daughter?
ati ilifanyika nini mwanangu?
What happened, my daughter?
Ah, mama, yani umetoa jacket, umenitoa shati yote kabisa,
Ah, mama. You've exposed me.
umeniweka kwa msalaba kama Yesu.
You've put me in the cross like Jesus.
Yani tunalimana, hatufuniki
We mistreat each other. You don't cover us.
Sasa huyo mzee akitembea
Now, when this man walks,
hivi, anatembea ati ndiye ameambiwa ende akaongea na kina mama pale.
he's been told to go and talk to the women.
Akina mama wanakuangalia, wanaangalia
The women look at the elder. They look at him.
ni huyu.
This is the one.
Ni huyu.
He's the one.
Yaani mzee kama atajua anatembea na aibu.
If he knows, he walks with shame.
Unashangaa mzee anaongea mama mke wake paa kwa kila mtu.
A woman exposes him to everyone.
Mimi bwana, yani hapa kuna kitu bwana. Mimi nilienda kwa Wachaga, ningejua ningeenda kwa Wasukuma bwana hapa. Yaani anakurarua unakwisha.
So you are exposed completely.
Aibu.
Shameful.
Na mtu akijua alifanya makosa
And when someone discovers that they made mistakes,
na makosa hayo hayakujulikana
and their mistakes were not known, and they repent, that is okay.
na atubu, ako sawa. Lakini akifanya makosa
But when they make mistakes,
alafu ajue ilijulikana
and then he discovered that the mistakes were known,
na ni watu kadhaa kanisani waliisema,
and some people spoke about it in church, even when they repent, the shame doesn't go far.
hata akitubu aibu haiendi, anatulia tu.
He settles.
Unamuuliza, mzee uko sawa?
You say, are you okay?
Nasema niko sawa.
He says, no, I'm good.
Niliambia moyo wangu tulia.
I told my heart, come down.
Niliambia moyo wangu tulia, umngojee Yesu.
Told my heart, come down, wait for Jesus.
Yeye sasa tu ako hapo anamngojea Yesu.
He's there waiting for Jesus.
Kumbe ungemfunika,
So if you covered him,
ungetengeneza ile inaitwa self esteem yake.
you would have made ile hali yake ya kujiamini.
Hata mtoto, hata kama umezaa mtoto mjinga,
Even when you have a foolish child, don't call him fool in front of other kids.
usimuitange mjinga mbele ya watoto wengine. Atakuwa mjinga mara mbili.
He will be twice fool.
Ile yako umemuita mjinga na ile amekubali yeye ni mjinga.
The one that you called and the one that he accepted that he is a fool.
Funika.
Cover him.
Hata ukiona mimi si wa maana sana, nionyeshe vile mimi ni wa maana.
Even when you see I'm not very meaningful, show how meaningful I am.
Ambia mume bwana wako wewe ni wa maana.
Say, my husband, you are so...
Ambia mke wako wewe ni wa maana.
Tell your wife you are so special.
Mama mmoja alipika.
One woman cooked.
She cooked a nice stew, chicken stew.
Alitengeneza kuku mzuri ya mchuzi.
Wageni walikuwa wanakuja.
The visitors were coming.
Wageni wakafika.
The visitors came.
Mume wake ndiye alikuwa wa kwanza kuonja ile mchuzi ya kuku.
The husband was the first to test the stew of the chicken.
Akasema chacha, chumvi imezidi.
He said, salt, there is too much salt.
Kumbe mama alijaribu kwa ile nini ya chumvi, the container ya chumvi akifanya hivi, kumbe haikuwa imefunga vizuri, chumvi ikaanguka po.
So the woman tested the salt container. So the all salt went into the stew.
Akajaribu kuchota kutoa, hata akaosha nyama.
She tried to remove the salt. She even washed the meat.
Ile chumvi was too much.
But still the salt was too much.
Bwana ameionja akasikia this is terrible.
The husband tested and he found ilikuwa mbaya.
Ni wageni wa maana.
Visitors are there, meaningful visitors.
Wakaserve.
So they served.
Mzee akaanza.
The man started.
Akaonja mbele ya watu sasa na akakula tena.
He tested in front of people now. He ate again.
Akasema, mama, mbona hii chakula hukuweka chumvi mama?
He said, Mama, how come there's no salt in this food?
Naomba unisaidie na chumvi.
Bring me some more salt.
Akapewa chumvi.
So he was given salt.
Mama akashindwa, mbona wangu kwa nini ana shida?
Mom was like, what's the problem with my husband?
Hata wageni wakasema na hawataki kuongea.
Even the visitor said, they didn't speak.
Mzee akapewa chumvi.
The man took salt.
Cha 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 cha. Akaongeza.
He added, and he ate that.
Akakula hiyo. Aling'ang'ana.
He He tried in the water.
na maji. Aling'ang'ana mpaka ikaisha.
He tried until he finished the whole thing.
Asante sana. Wageni hawakuitisha chumvi.
So the visitors didn't ask for other salt.
Walisema mioyoni mwao, hiki chakula tayari kina chumvi.
They said in their hearts, this food already has salt.
Hawa watu kama hivi ndivyo wao hula.
So if this is how these people eat, and the man added some more salt, ours has no salt.
Na mzee ameongeza chumvi bwana. Basi yetu haina chumvi. Wageni walipoondoka,
When the visitors left,
baba ndio wakabaki wakiongea na mama.
that's where the man spoke to the wife.
Mama akauliza mzee, haukuonja chumvi?
Mom asked, hey man, did you test the salt?
Mzee akasema nilisikia.
The husband said, I tested.
Na nikajua hapa umefaili kabisa.
And I knew you failed completely here.
Lakini singekufaili.
But I could not.
Nikaitisha chumvi nikufunike.
I asked for more salt to cover you. So I called for more salt to cover you, to cover your problem.
Nikaitisha chumvi nifunike shida yako. Mama, oh, si unasikia vile kina mama wamesema amen.
See, the women said, amen.
Bwana asifiwe, mtaenda mbinguni, mtaenda mbinguni.
Praise the Lord. You'll go to heaven.
Huyu mzee alijua siri.
So the man understood the secret. I will cover her.
Nitamfunika. That is what Jesus is saying.
Hicho ndicho Yesu anachokisema.
Upendo hufunika
Love covers,
sio dhambi.
not sin.
Upendo hufunika. Mbona mnasema makosa?
Love covers.
Kuna kitu mnaacha na inaisikia hapa kwa wachungaji.
There's something you have.
Wacha niambie wingi. Mbona mnaacha hapo?
Yes, the multitude, the number.
Inasema upendo hufunika wingi wa dhambi.
Love covers the number of sins.
That's what love does.
Hicho ndicho amini upendo hufanya.
Nifunike tu.
Just cover me.
Just cover me.
Nifunike tu.
So Yesu ana huyu mwanamke.
Now for Jesus, he is with this woman.
It has come the time, it has come the time to cover her.
Umefika muda wa kumfunika.
Si wakati wa kumexpose.
You know the time ya kumwanika.
She is embarrassed enough.
Ameisha dhalilika vya kutosha.
Yesu alijua by huyu mwanamke atakuwa na hard time kudeal na the shame ambayo amefanywa hapa.
Jesus knew that this woman will have hard time to deal with the shame that has come her way.
Ile aibu imefanyika leo.
The shame that has occurred today.
I don't know how she will recover.
Sijui atapona namna gani.
But I will show her that not all men are the same.
Lakini ninamuona sio wanaume wote wanafanana.
This one is different.
Mmoja tu yuko tofauti.
Akaambia mama, I don't know whether you did it or not, but go and sin
He told her, woman, sijui ulifanya ama hukufanya, lakini nenda na usitende dhambi tena.
no more. Now, si ya kwamba Yesu ameshirikiana na wao ya kwamba alifanya au hakufanya.
It's not that Jesus partook with them that she did or not.
Anamwambia sasa ukienda ujue maisha yako sasa ni maisha ya kudaiwa na Yesu.
He says, now as you go, know that your life is a life whereby you are indebted by Jesus.
You are alive because of me,
Uko hai kwa sababu yangu.
and I don't want you to sin anymore.
Na sitaki utende dhambi tena.
I want you to inherit the kingdom of God.
Nataka urithi ufalme wa Mungu.
So you are going as a heartbroken person,
Kwa unaenda kama mtu aliyevunjika vunjika moyo.
but I have given you a second chance.
Lakini nimekupatia nafasi ya pili.
Ungekufa leo wewe.
You were supposed to die today.
So ukitembea ujue maisha unayoishi sio maisha yako, ni maisha yangu.
Therefore when you walk, know the life that you live is not your life. It is my life.
Wewe siye wako mwenyewe, wewe ni wangu.
You don't belong to yourself. You belong to me.
Mami, wewe ni wangu. Ukienda, enda na uishi vyema, enda uishi maisha ya utauwa, enda ukijua ya kwamba kuna watu watakutazama.
Mommy, you belong to me. Go and live good. Go live holy life. Go knowing that there are people that will look at you.
Ni kweli kuna aibu, ni kweli utaaibika, ni kweli utakumbuka ya kwamba nilikuwa mwenye dhambi, ni ya kwamba enda sasa mama, asante.
Yes, there is shame. Yes, you'll be shameful. Yes, you'll remember that I was sinful. You may go now.
Hujaenda, unataka kurudi. Neno la Mungu linasema Yesu mwenyewe akaambia mwanamke, enenda na usifanye dhambi tena.
The word of God says, Jesus himself told the woman, go and sin no more.
That was very important because it recreated hope.
Hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu ilimuumbia matumaini tena,
It rekindled the hope.
ikawasha tena matumaini ndani yake.
Huyu mwanamke anasema ndani yake, ningekufa, lakini kwa sababu ya Yesu ningeisha, lakini kwa sababu ya Yesu leo mimi ninaishi, sio kwa sababu yangu mimi, lakini kwa sababu ya Yesu.
This woman says in herself, I was supposed to die, but because of Jesus, I could be finished. But because of Jesus, today I am alive. Not because of myself, but because of Jesus.
Na kwa hivyo nitapiga panda ya Injili,
And therefore, I will make the noises of the gospel.
nitawaambia wengine uzuri wa Yesu.
I will tell others the goodness of Jesus.
Maisha nitakayoishi sasa sio yale ya zamani, ni maisha mapya ndani ya Kristo.
The life that I'm going to live now is not the old life. It's the new life in Christ.
Now,
And now,
nimeambia dada akae kwa sababu naona anachoka kidogo.
I started to go sit because she...
Lakini let us assume ya kwamba huyu ni mama sasa, asimamie mama.
Hebu tuchukulie that now this is the woman ni mfano.
Hebu niwaulize.
I want to ask you,
Hebu niwaulize. Kati ya mama na mawe, ni nini unaona?
Between the woman and the stones, what do you see?
Nyinyi watu sasa mtaokolewa na nani? Na wauliza, let us assume yule mama bado wako, mnanielewa?
I ask you. Tuchukulie the woman is still there.
So tuchukulie ndiye huyu sasa.
Now, this is the woman.
Na tuchukulie haya ndiyo mawe, the heap of stones here.
And now these are stones. Mawe yamekusanyika hapa.
Ni nini iko katikati ya mama na mawe?
What is between the woman and the stones?
Ni Yesu. Bwana asifiwe.
It's Jesus, praise the Lord.
In other words, Jesus will always stand between a sinner and judgment.
Kwa maneno mengine, Yesu daima atasimama katikati ya mdhambi na hukumu.
Mimi naona tuachane hawa watu. Hii mnaelewa hii maneno?
Do you understand what I'm saying?
Ya kwamba hakuna wakati Yesu ataruhusu shetani ashinde kesi akikuaccuse, atasimama kati.
That there is no time Jesus will allow the devil to conquer, accusing you. He shall stand in between.
It doesn't matter.
Haijalishi.
Walijaribu kule Babylon, wakarusha vijana kwa moto.
They tried in Babylon. They threw the young men in the fire.
Walipokuwa wanapanga kuwarusha kwa moto, mbingu ikakaa, nani ataokoa vijana?
When they were planning to throw them into the fire, heaven said, who shall save the young men?
Malaika akajitolea akasema, nitawaokoa.
The angels committed himself. He said, I will save them.
Utachukua muda gani?
How long?
Sekunde 2.
He said, 2 seconds.
No, that is too much, too late.
He said, ni muda mrefu sana.
Yesu akajitolea akasema, mabalozi wangu hawawezi wakaangamia, nitawaokoa.
Jesus offered himself. He said, my ambassadors will not be perished. I will serve them.
Akaulizwa, itakuchukua muda gani?
He was asked, how long will it take? He said,
Akasema, I am already in the fire. Niko motoni, ninawangojea, wako nje.
tayari nipo kwenye tanuru. I'm in the fire. I'm waiting for them. They're outside.
Kabla haujaingia kwa shida, Yesu amesimama kati.
Before you enter into the problem, Jesus is standing in between.
Yesu anasimama kati, anasema, mwanangu, hautaangamia.
Jesus stands in between. He says, my child, you will not perish.
I will stand between your accuser and you.
Nitasimama kati ya washitaki wako na wewe.
Sitataka uangamie.
See, I will not allow you to perish.
I will always be your savior.
Daima nitakuwa mwokozi wako. I will not let you go.
Sitakuacha. Hata kama unapitia bonde la mauti, sitakuacha.
Even if you go the valley of death, I will not forsake you.
Na ukiwa kwa shida, uniite, nami nitaitika.
And when you are in trouble, call upon me and I will answer. I will save you from the fire, from the rivers.
Nitakuokoa kutoka kwa moto, kutoka kwa mito. I will save you.
Nitakuokoa.
Ndiyo, na wewe useme ya kwamba uwepo wa Bwana u pamoja nami.
Yes, you should say that the presence of the Lord is with me.
Naye Yesu anasema nitakuwa nawe hadi mwisho wa dahari.
And Jesus says, I will be with you to the end of time.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu Yesu ni mwema, kwa sababu anasema mawe yapo, mawe yapo, mawe ni mengi, na dhambi zako pia ni nyingi, lakini neema yangu yatosha.
This Jesus is good because he says, stones are there. Stones are there. Stones are many. And your sins are also many. But my grace is sufficient.
Neema yangu ni nyingi.
My grace is enough.
Kwa hivyo kama utaenenda ukimsubiri Yesu, enenda uishi maisha ya utauwa.
And therefore, if you shall continue waiting for Jesus, go live holy life.
Nenda ukijua maisha ninayoishi mimi ni ya kukopeshwa na Yesu.
Go knowing the life I live is the one that's given by Jesus.
Kama si Yesu mimi singeishi.
If it's not Jesus, I could not live.
Kama si Yesu mimi singekuwa hai.
If it's not Jesus, I could not be alive.
Hata vile nilikuja haya makambi, kama siyo Yesu singeweza kufika.
Even the way I came to this camp meeting, if it was not Jesus, I could not come to this place.
Shetani angeniangamiza.
The devil would make me perish.
Lakini Yesu alisimama kati.
But Jesus stood in between.
Oh my goodness. You know, tamaliza na hii statement.
Unajua, I'll finish with this statement.
The grace of Jesus
Neema ya Yesu
is greater than any sin,
ni kubwa zaidi ya dhambi yoyote,
than all sins combined.
zaidi ya dhambi zote zikiunganishwa.
Au niseme hivi.
But let me say it this way.
Your sins
Dhambi zako
is like a grain of sand,
ni kama chembe ya mchanga, punje ya mchanga
chembe, in the ocean of grace.
katika bahari ya neema.
Wacha nirudie tena.
And let me repeat.
Dhambi zako zote zikiwekwa pamoja,
When all your sins are gathered together,
mbingu inaona kama ni a grain of sand
heaven see it like kapunje kamchanga
kamerushwa katika bahari ya neema ya Mungu.
thrown in the ocean of grace.
Kwa sababu neema ya Mungu ni nyingi, ni kubwa.
Because the grace of God is many, is wide.
Kwa nini uangamie?
Why should you perish?
Mwisho, labda umekaa hapa na ungetaka kufanya upya maisha yako na Yesu,
Finally, maybe you're sitting here. You'd like to make your life new in Jesus.
kwa sababu mawe ni mengi na kilio kiko,
Because stones are many and the cry is there.
lakini kwa sababu ya Yesu ungetaka kurenew maisha yako ya utauwa.
But because of Jesus, you'd like to renew your holy life.
Kama uko hapa Ningekuuliza usimame na uje hapa mbele tuone.
If you're here I'll ask you to stand and you walk in front.
Na huyo akiendelea kuja, ningeuliza kama uko hapa na ungependa kubatizwa siku hii nakuja ya Ijumaa, do not hesitate.
And as you keep coming, I will also ask if you're here and you love to be baptized on this coming Friday, usiwe na mashaka.
Hata wewe nyanyuka, come forward.
You also stand. Njoo mbele.
I want to pray with you.
Nataka nikuombee.
Tunakusubiri.
We are waiting for you.
Tuko na dakika 4 peke yake.
We have, I mean, only 4 minutes.
And then we done.
Kutoka tumemaliza.
Wewe mwenyewe, if you feel you are like that woman, dhambi ni nyingi,
You yourself, kama unasikia ni uko kama mwanamke huyu, your sins are many.
but you want to give your life again to Jesus,
Unataka kumpatia tena maisha yako Yesu.
njoo mbele, njoo.
Come in front, come.
Just come. Na kama uko hapa and you'd like to be baptized, njoo mbele.
And if you're here na unataka kubatizwa, come in front.
Just come.
Njoo na kusubiri.
I'm waiting for you. I have 3 more minutes.
Na dakika 3 hivi.
Sitani sana kwa sababu tayari mtu huyu aliye tayari yako tayari.
You know, the one who is ready is ready.
Yeah, kwa hivyo sitakusukuma sana, usingoje.
I will not ask you, push you too much.
No, I won't.
Hapana, sitakusukuma.
Sababu neema ya Yesu inaguza watu tofauti, tofauti, tofauti.
Because the grace of Jesus touches people differently.
Wewe ndio unajijua.
You know yourself.
Wewe ndio unajua ningependa kufanya maisha yangu mapya kwa Yesu.
You know, I would love to make my life new in Jesus.
Wewe ndio unajijua ya kwamba ningetaka nipate nguvu mpya.
You know yourself that I want to be energized again.
Wewe ndiwe unajijua.
You know yourself.
Kwa hivyo sitakusukuma.
I won't push you too much.
I have 2 more minutes.
Na dakika 2 zaidi.
Sitakusukuma.
I will not push you.
Kama unakuja watu wa ubatizo, tutaenda upande wa mchungaji hapa.
Baptism people stay on the side of the pastor.
Wale wengine wangepata wanaomba kwa sababu ya nguvu mpya pande hii nyingine ya kwa wazee.
The rest, you want to get new energy, come this side of the elders and the pastors.
Come on this side. Kama unakuja kwa sababu unasikia hakika maisha yako hayajulikani, maisha yako wewe ndio unayajua, but you feel you need extra power.
If you come, you're feeling that your life is not even understood. You know your life yourself. Lakini unasikia unataka nguvu ya ziada.
Unataka nguvu mpya.
You need new power.
Come, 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 come.
Njoo, njoo, njoo.
I have 2 more minutes.
Na dakika 2 zaidi.
Njoo, njoo, njoo.
Come.
Kama ni ubatizo, njoo.
If it's baptism, come.
Come, I want to pray with you.
Njoo.
Sababu nasema, oh yes, wewe hauna nguvu, kesha ukaombe na
Je mwanangu,
njoo baba. Amelipa ndeni yote.
He paid the whole price.
Njoo tuombe. Kitu chema, sina kitu cha kudai. Songa, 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 nyanyua haraka.
Come forward, come forward.
Neema hivi nitafua mavazi kwa damu naye. Nice song. Endelea, endelea. Imba like never before.
Sing, sing.
Ya mawingu taji nitaweka miguuni pa Yesu.
Alilipa bei na wiwa naye,
Sina kitu chema
I have nothing good that I may claim your grace.
nidai neema. Yote ninayotenda ni dhambi.
All that I do,
Yote ninayowaza ni dhambi.
all that I think is sin.
Pale naenda ni dhambi.
Where I go is sin.
Kile nafanya ni dhambi.
What I do is sin.
Chakula ni dhambi.
The food I eat is sin.
Nimetenda dhambi.
I have sinned.
Nimepungukiwa na utukufu wako.
I'm running short of glory.
Dhambi ni nyingi.
Sins are many.
Wanaonishtaki wapo.
My accusers are there. Those that judge me are there.
Wanaonihukumu wapo. Sina kitu chema kudai neema.
I have nothing good to claim your grace.
Lakini nashukuru ya kwamba ulilipa deni yangu.
But I'm thankful that you paid the price.
Ulilipa hiyo bei.
You paid that price.
It was too much.
Ilikuwa ni kubwa mno.
How could I have paid?
Ningewezaje kuilipa?
How could I have?
Ningewezaje?
What do I have?
Nina nini mimi?
Look unto me.
Niangalie Bwana.
I'm a sinner.
Mimi ni mdhambi.
Nothing good that comes from me.
Hakuna chema kinachotoka kwangu.
My lips are weakened.
Midomo yangu ni midhaifu.
They are defiled.
Imechafuka.
They are dirty.
Ni michafu.
I can't, Lord.
Siwezi Bwana.
But I thank you
Lakini nakushukuru kwa sababu umelipa bei.
because you have paid the price. And you have told me to go
Na umeniambia niende na nisitende dhambi tena.
and sin no more. Na wakabidhi mikononi mwako waliokuja karibu nasi sisi wenye dhambi.
I commit these people unto thy hands. Those who came close to us, we sinful people, they came close to us.
Walikuja karibu na sisi hapa. Wamekuja kwa mibari.
They came to the pulpit.
Wamekuja kwa madhabahu.
They came to the altar because they have examined themselves and they found that either they're in the elders that judged the woman, or they're in the woman who was accused.
Kwa sababu wamejiangalia na wakajiona either wako kwa wazee walioshtaki, accused, au wako kwa mama aliyeshtakiwa. Whichever group we are in,
Kundi lolote ambalo tupo ndani yake, una heshima kwetu na umetupenda ili tupate wokovu huo.
you have respect for us and you would love us to get that salvation. Na ndio tumekuja.
And that's why we came.
We expected a few, but all have come because we are in need of a savior.
Tulitegemea wachache, lakini wote wamekuja kwa sababu tunamhitaji Mwokozi.
Have mercy on us.
Bwana, rehema yako iwe nasi.
Fill us with your grace.
Tujaze rehema neema yako.
Cover us with your love.
Tufunike kwa pendo lako.
Remember us in your kingdom.
Tukumbuke kwenye ufalme wako.
Rekindle that fire.
Washa tena moto ule.
Revive us again.
Tuamshe tena.
Let this camp meeting be different.
Hebu makambi haya tuwe tofauti.
Let this camp meeting be like never before.
Hebu makambi haya yasiwe kama hapo awali.
By the time we leave here, oh yes, we will be walking sermons.
Wakati tutakapoondoka hapa, Bwana, tuwe mahubiri yanayotembea, wakaone ambacho wamekikosa, kwa sababu tumekutana na Yesu.
They will see what they missed because we met with Jesus. It was a day, the day we could have died, but we met Jesus.
Ilikuwa ni siku ambayo tungekuwa tumekufa, lakini tumekutana na Yesu.
We were taken to Jesus and he covered us.
Tulipelekwa kwa Yesu na alitufunika.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante.